Napenda kuwashukuru sana kwa ujio wenu mlioweza kufika mahala hapa. Mimi nasema Mungu abariki sana. Kwa hali nyingine ningesema sisi wazee mkia wetu ni wa mbuzi ambao hauwezi ukafika mahala popote, lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu na shukurani za hawa wazee watakazozitoa dhidi yenu, naomba Mungu azifanyie kazi mbele yenu. Hiki mlichokileta ni baraka kubwa sana kwa wazee, kwa sababu leo hii ilikuwa tu atafute shilingi 100 anunue kibaba cha mchele, lakini ninyi mmeguswa kusema hiki kibaba ngoja tumpelekee huyu mzee, ile shilingi 100 yake labda tafutie mahitaji mengine. Kwa hiyo mzee ni tayari leo hii mnasema hawa wazee leo hii wanaongeza siku kwa hicho chakula mlichokileta. Nasema Mungu bariki sana, na pale mlipochota Mungu apate kupazidishia. Asante, karibuni sana. Asante.
Naitwa Anthony Nicolaus, ni mwanachama wa hichi chama cha Mtakatifu Egidio, ambapo hichi chama kimejikita katika kujenga urafiki na wazee, watoto yatima, watu wenye ulemavu mbalimbali, kujenga urafiki. Kwa maana unapojenga urafiki mtu anajisikia faraja, kumbe na sisi tunathaminiwa. Kwa tumeona sasa kwa hii sikukuu ya Krismasi tuje na wazee wa huku Majengo, tufurahi nanyi, tushirikiane kwa hali na mali kidogo, ili faraja iendelee kuwepo katika siku hii ya leo. Kwa hiyo tunawapenda sana na tutakuwa pamoja nanyi katika hili zoezi, na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Winifrida Mabuki, ni mwanachama wa Saint Egidio, pia ni kiongozi wa Saint Egidio Mbeya mjini. Tunasema asante kwa kusanyiko lenu kubwa, kwani hatukutaraji kama mngekuwa wengi namna hii kutokana na siku yenyewe. Lakini pia tunawapa pole, mmetusubiri kwa muda mrefu. Hivyo basi hatuna budi kushirikiana nanyi katika hiki kidogo tulichowaletea. Pale tulipotoa basi tunaomba mpate kupokea nanyi kwa kuridhika na moyo mmoja. Amina. Hatujaishia hapo, bado tunawapenda na kuwathamini. Si kwa Christmas tu, kwa wakati wote tupo pamoja nanyi. Asanteni.
Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimefurahi sana kushirikiana na wenzangu katika tukio hili, na nachopenda kuambia kwamba sisi tunawapenda, ndio maana tumekuja kuwaona. Haya, naomba tumpokee ambacho tumewatolea kwa siku ya leo, mshirikiane pamoja na sisi tuwe tunafurahi. Asanteni.
Wazee wana shida kubwa sana hasa katika swala la matibabu. Swala la matibabu hilo ni moja. Pili, katika lishe. Unajua mzee kama anakosa chakula moja kwa moja anaathirika. Maanake umbile lake limerudi katika utoto.
Asante sana.
Asipopata ile foundation basi na inaharibika. Haya ni matatizo karibuni mawili yenye msingi ambayo yanawaathiri wazee. Haya mambo mawili naiambia jamii iweze kuyafanyia kazi ili waweze kustirika wazee kama jinsi wanavyofanya wenzetu. Wenzetu wazungu umri kama huu ni kwamba wapo tena wanawaangalia kwa karibu mno. Bwana. Sasa kwa sisi hapa sasa hivi kidogo hili nashukuru rais wetu amejaribu kuliona na alifanyia kazi. Tunaomba tu jamii na jamii nyingine ziweze kujitahidi kama jinsi mlivyofanya namna hii, na nyinyi muweze kupata, wawaonee huruma na nyinyi kuweze kuwasaidia kuungana na nyinyi nguvu, yani kuunganisha nguvu hiyo. Hawa ni wazee kidogo tu mlioona hapa ni wazee wadogo tu katika majengo, lakini ni wazee wako wengi katika kitu kinachoitwa kuanzia kama hii Mbeya hii tukianza kuijua tuna kata 36. Kata 36 kuna wazee wako wengi sana na wako majumbani. Sasa hivi unakuta hao waliokuja ni hata theluthi haijafika. Wako wengi sana majumbani na unakuta hata kunyenyua tu ile kusema apate hata kibiriti njiti kama ile ni ngumu. Hilo sasa tunakwenda kwenye masuala ya uchumi. Uchumi haupo. Hivyo vitu kama vitatu hivi vinatakiwa serikali pia na jamii. Maana serikali pia ipo imetoa mwongozo, lakini jamii inatakiwa nayo iwe itoe mwongozo kwamba kusaidiana. Kama jinsi mlivyopitia namna hiyo, na wengine nao wapite katika mwongozo kama huo nyinyi mlivyopita, waweze kuwasaidia.
Naitwa Moses Sanga, ni mwenyekiti wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya.
Napenda kushukuru sana shirika la St. Gideon kwa kuweza kujaliwa katika moyo wao wa kuweza kuwatembelea wazee katika siku hii ya leo, kuwapa chochote kwa ajili ya kusherehekea Krismasi. Hii imekuwa ni furaha kubwa sana, na wazee ambao tulikuwa nao leo hii walikuwa takriban 75. Hii ni sehemu ndogo sana ya wazee. Wangekuwa wengi zaidi. Sasa kutokana na siku yenyewe tarehe 25, wengi wamekuwa majumbani mwao katika tafrija ya hapa na pale. Lakini sasa ninapenda kuzungumza swala moja, ni kwamba kwanza wazee kama wazee kwanza wamemshukuru sana Rais Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kuteuliwa tena, na wameliomba kuwa swala la wazee sheria ipitwe, ipitishwe, itungiwe sheria. Maana sasa hivi ni kwamba sera ni sera ambayo ni ya wazee, lakini wanaomba itungiwe sheria kwa sababu sera ya wazee 2003 haijatungiwa sheria, ni sera tu. Kwa hili walikuwa naliomba sana wazee lipate kufanyiwa kazi. Na vile vile nirudi ni kwamba ujio wa hawa St. Gideon nimewashukuru sana, na wanaonisikia katika vyombo vya habari kuanzia sasa Mungu apate kugusa mifuko yao, wapate kujua hali ya hao wazee jinsi walivyo. Ukweli ni wazee ambao ni wahitaji na ninyi waandishi wa habari mmeshawaona hali ambazo wanazo. Hii ni sehemu tu, lakini huko majumbani kuna watu ambao wanashindwa hata kuinuka. Hawa ndio waliokuja hapa ndio wenye uwezo, lakini walioko majumbani ni shida. Na akilala akiamka namshukuru Mungu. Masuala ya chakula huwa haelewi atapateje. Kwa hiyo tutawashukuru mashirika, watu binafsi na makanisa vile vile ambao wanaweza kutufikia katika ofisi yetu, na nitatoa nambari zangu za simu ili kuweza kutuwezesha sisi wazee tukapata kitu chote. Tukipata ndonya moja ni kubwa sana kwetu sisi wazee, kwa sababu itakuwa imeshatusogeza siku mbili tatu mbele kiafya.
Jina naitwa Anthony Nicolaus, nimetokea shirika la Mtakatifu Egidio. Ni chama kimojawapo kilichopo ndani ya Kanisa Katoliki ambacho kimejikita zaidi katika kujenga urafiki na wahitaji ambao ni yatima, wazee, walemavu aina mbalimbali. Ndio sisi tunashughulika nacho kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa leo tumeleta debe 4.5 ya mchele pamoja na katoni 2 za sukari kwa wazee wa hapa ambao kwa idadi yao tumekuta wako 71. Ni kweli kwa shirika hili si tunafanya kila baada ya mwisho wa mwaka, ila huwa tunafanya huduma zingine za kawaida katika kipindi chote. Ila kwa Krismasi hii, kila Krismasi, kila mwaka watu tunajaribu kujenga ule utamaduni wa kushirikiana na wazee kuwaletea mahitaji mbalimbali pia na kusherehekea nao. Sasa katika kipindi hichi kwa sababu ya ugonjwa wa corona hatukusanyika katika eneo moja. Tumeamua kuwagawanya katika makundi mbalimbali. Leo tumekuja Majengo, pia Mbalizi kule tunaelekea pia kwenye huduma hii hii, ndio kazi yetu zaidi.
Unaionaje jamii Bwana Anthony sasa hivi inawatazama vipi wazee?
Kwa sasa hivi kidogo kuna mwamko tofauti na nyakati zilizopita, kwa sababu kipindi cha nyuma wazee walikuwa kama vile hawathaminiwi, hawaoni mchango wao, lakini sasa hizi jamii inaanza kuinuka kwa sababu kuna mashirika mbalimbali ambao wanajaribu kuwatambua hawa wazee, ndio maana mwamko umekuwa mkubwa kidogo.
Kuhusiana na neno hawathaminiwi, sasa wanathaminiwa, jamii unaiambia nini?
Kwa jamii ninachotaka kuambia ni kwamba wazee ni kundi la jamii kama sisi, wanahitaji faraja. Kwa hiyo jamii kama jamii inatakiwa kuamka na kuangalia hawa wazee, mazingira wanaoishi na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu na wenyewe ni watu muhimu sana katika jamii.